Sisi hatuna maneno mengi, mkasi utaongea. Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena.
Happy birthday to you, mama.
Kwa tumekuja Rukwa kwa ajili ya kushiriki katika harakati za kuona miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka katika mkoa huu. Tunafurahi sana kwanza wa mapokezi ambayo tumepata hapa kwa wanarukwa wenyewe na Sumbawanga. Kwa kweli tunasema Rais ameupiga mwingi. Kwa hayo machache nafikiria na ningesema hayo. Kwa hivyo tunapenda sana wanarukwa na wananchi kwa jumla wafahamu juhudi za Mheshimiwa Rais jinsi anavyoiongoza nchi kwa spidi kubwa sana.
Leo hii tangia jana tumefika katika mkoa wa Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. Tumekuja kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Samia Suluhu Hassan leo tarehe 27 mwezi wa kwanza. Wa kwanza nimefurahi sana kwa kufika katika mkoa huu, sijawahi kufika, hii ni mara yangu ya kwanza. Tumeenda kuona mradi wa hospitali ambayo inayojengwa ya kimataifa. Pia tumeenda kuona skuli ya wanawake ya mabweni, pamoja na tumeenda kuona chuo cha science ambayo kinachojengwa hapa. Tumeona miundombinu ya barabara, tumeona mahospitali kama hii kubwa ambayo nipo leo hapa, na pia nimefurahi sana leo tumefika katika hospitali kubwa ambayo Mama Samia ameweza kuitengeneza kwa ajili ya wananchi wa hapa Sumbawanga pamoja na wa mkoa wa Rukwa wote kwa ujumla.
Nashukuru sana kufika Sumbawanga. Nawashukuru Watanzania wenzangu, nawaomba wajumuike na chama chetu cha Mapinduzi.
Katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais, ili kizazi kingine kitakachokuja kiweze kujua kwamba hili lilifanyika. Tumeweza kupanda miche mbalimbali ya matunda isiyopungua 200 katika kuzunguka eneo lote la hospitali, ambayo hii itasaidia lishe kwa watoto wetu na kina mama wajawazito ambao wanakuja kupata huduma hapo hospitali. Maana yake hii tunakwenda kuboresha lishe kwa wakazi wetu wa mkoa wa Rukwa, ambapo imeonekana pia mkoa wa Rukwa uko na changamoto kidogo ya masuala ya lishe, tukishika nafasi ya pili kwa uduni wa lishe nchini. Lakini wenzetu waliotoka Kizimkazi wanakuja kuona pia miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa. Miradi hii wameanza na mradi jana, walitembelea mradi wa shule ya sekondari ya wasichana, lakini walitembelea chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, na leo wameanza na hospitali ya wilaya au hospitali ya manispaa. Hii yote ni katika kumwenzi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuishi ili aweze kutimiza njozi zake katika kuwaletea Watanzania maendeleo.